Habari za leo, salamu alaikum kwa wenzangu wengine ambao dini nyingine, tumsifu Bwana Yesu Kristo. First of all tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa pumzi na uhai kuweza leo kufika hapa pamoja. Leo hatutaki kuchoshana sana na kitu kimoja tu ambacho nataka kukifanya ama kukionyesha kwa Watanzania. Kwa sababu mimi nikiwa kama artist manager wa Rich Zone pia na CEO wa Anania Junior Empire, imekuwa ni utaratibu wetu sisi kila tunapotaka kuachia ngoma tunafanya press. So labda tuna uwezo sana ndio maana tunafanya press, hapana. Kwa kuwa tunathamini na tunaheshimu media, ndio maana tunaamua pia media pia kuzipa thamani, ndio maana tunaamua kama hivi tunakutana pamoja kuweza kuwapa kile ambacho tunachokuwa nacho. Tuna ngoma mpya ambayo tunaiachia muda huu hapa, inaitwa Kimampani ambayo amefanya Rich Zone pamoja na DullySykes. Dully alikuwa yupo hapa leo, lakini leo Dully anaachia naye pia ngoma yake ambayo kafanya na Mario. Kwa hiyo kutokana na muda kwa tumeamua kugawana majukumu, yeye aende kule na sisi tuwepo huku ili kila mmoja aweze kukamilisha majukumu yake. Kubwa tu zaidi, mimi nataka nimpe mwenyewe nafasi Rich Zone aweze kuzungumza na Watanzania kwa sababu hii ni ngoma yake ya nne. Ngoma yake ya kwanza alifanya na Khadija Kopa, tunampenda sana. Kaja akafanya ngoma nyingine na Janjaro. Katikati hapo tukatoa bonus track inaitwa Tatuaje. Na leo hii ni ngoma yake ya nne. Naamini kwa kuwa yeye ndio mwanamuziki, itakuwa anaona vitu vingi, labda ugumu, uzito wa industry. Kwa nimpe nafasi nisimuongelee sana.
Asante. Kwa jina naitwa Rich Zone, msanii wa kizazi kipya. Kwanza nianze na habari za muda huu, mwandishi wa habari. Nipo hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma mpya ambayo nimetoa mimi pamoja na DullySykes. Na hapa ni ngoma yangu ya nne, imefanywa kwa ubunifu mkubwa na video yake ni kali, imeshutiwa na Joma. So mimi nachopenda kuomba Tanzania iweze kusupport kama Paula, kiuno shangingi ana saula, ana saula, shepu kakarina faya, kichwa kapa.